In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyundhira man kana hayya, ay hayya alqalbi wa'iya, yule aliye na moyo ulio hai unaoelewa atapata faida na hiki kitabu. Fahuwa alladhi yazku ala hadha alquran, huyu ambaye moyo wake uko hai, yeye ndiye anayetakasika kwa hiki kitabu. Wallahi, lau kama wangelikuwa watu wajua ile raha iliyoko katika kukisoma kitabu cha Allah na kukielewa, subhanallah, usingewacha hata siku moja kusoma kitabu. Ile raha iliyoko ndani ya kitabu, subhanallah, yani ukifikiria wale SALAFU SSAALIH na ulama jahabidha walikuwa wakielewa namna gani kitabu, ndio utafahamu kwa nini maisha yao walikuwa wakiishi namna ile. Ile zuhud katika dunia na kuifahamu dini ya Allah na ibada wanazozifanya ni kwa sababu walikuwa wahisi ile raha iliyo katika hichi kitabu. Wacha kuwa mtu yuelewa, mtu akisoma tu hiki kitabu hata bila kuelewa, ana sehemu yake katika utulivu anaopata katika moyo wake. Kefi yule ambaye yuelewa kile anachokisoma. Liundhira man kana hayya, ule moyo ukiwa hai utafaidika pakubwa na kutakasika nafsi ya yule mtu na hiki kitabu. Fahuwa alladhi yasku ala hadha alquran wa huwa alladhi yazdadu min alilmi minhu walamal, kila akisoma azidi kupata ilmu na amali katika kitabu. Na usione kuwa ukisoma Qur'ani mara moja mwanzo mpaka mwisho, mara ya pili, mara 100, mara 1000, kuwa itafikia wakati utasema basi sasa mmetosheka. Subhanallah, hiki kitabu kila ukikisoma wazidi kukiona upya na wazidi kupata faida ambayo hukuipata wewe katika ile mara ya kwanza na uko mara ya 100. Kila siku wasoma ilmu. Fa subhana rabbak walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Hii Qur'an kila ukiisoma yazidi kuja upya kwako wewe. Na yeye muulize anaisoma Qur'an akamaliza, soma Qur'an akamaliza, huchoki kukisoma kitabu, bali wazidisha ilmu na amali. Kiwa utaitendea kazi, basi utakuwa ni mwenye kuzidisha ilmu na amal kila kukicha. ويكون القرآن لقلبه بمنزلة المطر للأرض الطيبة الزاكية. Na hii Qur'an katika moyo wake itakuwa ni kama mfano wa mvua inayoonyesha katika ardhi nzuri. Ardhi ikiwa ni nzuri ya kubali yale maji yanapoteremka na ina rutba, namna mimea yanavyomea katika ardhi ile, ndiyo mfano wa Qur'an inavyohuisha moyo wa mwanadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala hili amelizungumza katika kitabu chake sehemu nyingi. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablihim. Allah alipoizungumza hii aya, faqala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun, akasema i'lamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Na kuna munasaba mzuri baina hizi aya mbili, ni kuwa hii Qur'an kama vile ardhi Allah huihuisha baada ya kuwa imekufa na kukauka kwa kuteremsha mvua, namna hiyo ndivyo anavyohuisha moyo wa mwanadamu kwa kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa usikose Muislamu kila siku kunyunyiza maji katika mti wako usije ukafa. Na wewe usikose kila siku kusoma katika kitabu cha Allah kiasi ambacho kitaubakisha moyo wako katika uhai. Kwa sababu kuna watu waishi katika ulimwengu lakini maiti. Na wewe umuona yuwatembea zungumza lakini maiti. Aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bikharijin minha. Kuna watu waishi, wallahi waishi katika ulimwengu lakini maiti, kwa Sababu moyo wao umekufa, na moyo kubakia hai, hiki kitabu soma, kifahamu, kifuate. Liyundhira man kana hayya, kwa huyu moyo wake itakuwa Qur'an kwake yeye ni kama mfano mvua inavyonyesha katika ardhi ambayo ni nzuri, inayokubali yale maji na kupanda mimea katika ardhi kama ile.